Karibu wana afya, wanajamvi katika podcast ya Life Revival. Leo niko na mwasisi mwenzangu wa Life Revival Home Therapy, anaitwa Dr. Kanunghuwe. Leo tumeamua tuanze kuwa na mazungumzo, lakini tuwe na utoaji wa elimu shirikishi ambayo tunataka watu tuanze kufikiri hivi, kwa nini tumefika hapa? Hivi kilichotufikisha hapa ni nini? Kwa sababu kuumwa na kutokuwa na furaha imekuwa ni moja ya maisha yetu, na tumekuwa kwenye comfort zone kwamba unajua siku hizi bwana, na kwa sababu wengi tunajua kumbe kuumwa ni lazima tuumwe, tumejikuta tunaumwa. Ila mimi ninasema kuishi bila magonjwa inawezekana. Karibu Dr. Kanunghuwe.
Asante sana. Kwanza karibu Songea, karibu sana Songea.
Asante.
Songea ndo hii hali ya hewa kidogo baridi baridi na nini.
Yeah.
Yes.
Dr. Kanunghuwe, kumekuwa na magonjwa ni mengi. Hakuna cha yako Dar es Salaam, yako Bukoba wala Mbinga. Magonjwa yapo. Lakini kwa most of the cases ambazo ofisini kwetu tunazipokea sasa hivi, wagonjwa wa pressure, sukari, kansa, migongo, yani magonjwa ya viungo kwa ujumla.
Ndio.
Lakini kwa kuanza, mimi leo ninataka tuanze kuwashirikisha Watanzania au wanaotutazama worldwide kwamba kumbe kwanza pressure ni nini na inasababishwa na nini, na je, ni kweli ni ugonjwa ambao hautibiki?
Ndio.
Lakini kwa nini hautibiki? Kwa sababu sio tu kama watu wanaamini, mtu amekuwa nao, amepata ushauri na miaka 10 anao. Kwa hiyo hebu leo tuwajaribu kuongea na Watanzania, tuwatoe hofu. Lengo la podcast zetu za cha kwanza kabisa ni kuwatoa hofu. Haijalishi ni hofu ya ugonjwa upi, umeambiwa nini, uliwahi kusikia nini, uliwahi kumuona nani. Unachotakiwa kujua cha kwanza ni kwamba hakuna ugonjwa usiotibika, ili mradi umejua kwa nini ugonjwa huo unao. Karibu ndugu yangu.
Yes, asante sana. Nafikiri kwenye umeuliza kwa nini kwanza Presha ni nini?
Pressure ni nini?
Presha kwa Kiswahili cha kawaida ni mgandamizo.
Yeah.
Ni mgandamizo kwa maana ya wanajaribu kulinganisha kati ya area, eneo ile volume ya in case of tukizungumzia mtu presha kwa watu sasa ni kwamba ile misuli ambayo inazungusha damu kwenye mwili sehemu zote za mwili, vein na artery hizo zile zinakuwa zina changamoto zenyewe, na ile dimension, kile kipenyo, kakipenyo kale, nafasi ambayo damu imezoea kusafiri kwa urahisi imepata hitilafu kiasi kwamba inabidi itumike nguvu nyingi.
Ndio. Ndio. Ambayo ni vein na arteries. Yeah. Sawa sawa. Ule ukubwa, ile nafasi itaki, Ambayo ndio hiyo nguvu ya msukumo.
Hiyo nguvu ya msukumo, hiyo ndo sasa hilo neno pressure linakuja. Hiyo nguvu ya msukumo inabidi iwe kubwa ili kuweza kusafirisha hiyo damu.
Sawa sawa.
Sasa wakiwa wanaipima kwa vipimo vyao vya hospitali, wakiipima hiyo ikifika level fulani ndio wanaanza kusema kwamba huyu mtu ana pressure.
Ana pressure.
Lakini swali la msingi la kujiuliza ni kwamba imetokana na nini?
Sawa sawa.
Hilo ndio swali la msingi la kujiuliza. Na katika tafiti zetu, kwa sababu wote sisi tumekuwa tu katika jamii, tumekuwa watu wazima, tumekuwa tukila vyakula tulivyokuta, tukiishi tu tulivyokuta na nini, lakini hatujakaa kama jamii kujiuliza kwamba hivi vitu vinasababishwa na nini.
Ndio. Ndio. Tukiishi na nini?
Na kwa sababu watu tunaishi kwa imani, tunaamini kile tunachoambiwa kutoka kwa wataalamu wetu. Wakishatuambia una pressure, unajua tunaenda kutibiwa, hatutaki kujua chanzo cha tatizo.
Na kwa sababu hiyo
Watu wanatafuta zaidi dawa kuliko kujua kisababishi ni nini.
kisababishi cha hiyo pressure
Yes, kisababishi ni nini? Na mara nyingi hizi elimu za kujua visababishi vya tatizo ndio kama hivi hazitolewi, lakini pia na hata zikitolewa hazichukuliwi serious sana kama ni kitu cha maana sana.
hazitolewi. Hata zikitolewa hazichukulii kwa
Watu wamefocus sana kwenye dawa zaidi kuliko kwenye kujijua.
ya kujua
Kwa hiyo hii pressure ilivyo, kutokana na mtindo wa maisha na vyakula tunavyokula vinazalisha uchafu unaojitunza ndani
ya njia ya hizo mishipa, ya njia ya damu kupita ambayo ni mshipa.
ya hizo njia za damu. Njia, yes, njia ya damu kupita ambayo ni mishipa.
Ndio.
Ile njia ikiwa ndogo ni kama vile unavyochukua pipe ya maji tu, Ukiwa unamwagilia bustani unaibinya,
Ndio. Ukiibana unaona pressure inaongezeka.
Pressure inaongezeka.
Ikiwa ikirelease, ikiwa yani free, maji yanakwenda kawaida tu vizuri, hakuna nguvu.
Ukiachia free yanakwenda kawaida. Sasa mwili umedesainiwa ndani kusafirisha hiyo damu katika hali ya kawaida ya kawaida.
Hali hiyo ya kawaida. Ikitokea kuna mahali kuna mbonyeo au kuna mbinyo, maanake unaongeza ile pressure kwa sababu nafasi inapungua.
Nafasi inapungua.
Nafasi ikipungua inapelekea kile kilichoanzisha mwendo kiongeze nguvu ili kile kiwango kipite.
Yes, sasa hapo ina maana tulitakiwa tujiulize kinachosababisha hizo nafasi zipungue ni nini? Ndio tunakuja pale kwenye mchakato. Mchakato kwa sababu sio kitendo cha mara moja, japo
Sio kitendo kimoja na sio cha mara moja.
yani sio cha mara moja, yani hakitokei kwa ghafla.
Hapana.
Hapana, ni process.
Yeah.
Ina maana umekuwa ukiishi maisha fulani na vyakula fulani unakula kwa muda mrefu sana, kwa kipindi cha miaka 5, 10, 20
Kwa muda mrefu sana na zaidi.
na hata zaidi ya hapo, unakuwa ukila hivyo chakula.
Yeah.
Kwa hiyo tatizo limekuja kutokea baadaye, lakini ni kitu ambacho kimekuwa kikijiumba kila siku taratibu.
Kila siku taratibu taratibu taratibu.
Watu wengi wanafikiri wakienda hospitali wakafanya vipimo akaambiwa ana pressure, anajua labda ni kitu kimetokea tu overnight.
Hospitali akagundua kama ana pressure, najua ndio nina pressure. Yaani leo alivyolala usiku vibaya akabebwa akafika hospitali, hakuamka, alibebwa akafika hospitalini wakapiga, wewe umekujaje?
Alivyolala usiku basi akaamka asubuhi akabeba akafika hospitali, basi ndio pressure imeanzia hapo.
Umekuja na nani? Pressure ngapi? 160. Basi mimi ndo niligundulika, lakini kumbe pale kuna miaka yake 5, 10 nyuma tayari alishakuwa na pressure, kwa sababu yes, hali,
Alikuwa anaitengeneza, alikuwa anaumba hiyo hali taratibu bila kujua.
kwa sababu kitu ambacho tunatakiwa kukizingatia, watu wengi wamepimwa wana pressure, lakini kwa bahati mbaya wengi hawajui pressure zao zinasababishwa na nini, kwa sababu yawezekana mtu A pressure yake imesababishwa na damu yake kuwa nzito, mtu B ikasababishwa akawa na mafuta yaliyokwama kwenye mishipa yake kwa sababu imejeruhiwa, ambayo wanaita bad cholesterol.
Okay. Ndio. Sawa.
Mtu C kumbe presha yake ni kwa sababu damu yake ina mafuta mengi. Lakini mtu D sababu yake yeye ni kiwango cha damu kinachotoka kwenye moyo wake after pumping ni kidogo.
Okay.
Lakini mtu F sababu yake ni kwa sababu mishipa yake iko imekakamaa, iko stiff, stiffness of the artery and the veins, hawana elasticity, yani mishipa haitanuki, haina ile free movement kucontract na kuachia.
Yes. Sawa sawa.
So baada ya kuwa umeshajua kwamba mimi presha yangu kumbe ni aina gani, tunarudi tena, kwani kilichosababisha hali hizo ni nini?
Sawa. Sasa hapa kwa kusummarize umeeleza matokeo yanayotokea kwamba ni kilichosababisha misuli ikapungua dimension au pengine na changamoto nyingine, lakini kwa hali ya kawaida kwa tafiti zetu sisi pressure hii inasababishwa na vitu viwili vikubwa.
Misuli ika contract au yeah.
Vitu viwili vikubwa. Cha kwanza ni aina ya chakula ambacho muhusika amekuwa akiconsume kwa kipindi chote cha maisha yake.
Yeah.
Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili kinachosababisha pressure ni msongo,
Stress
stress.
ambayo nimekuwa nikiwaambia watu pale ofisini kwetu kwamba mimi acha kabisa fulani sijakupigia siku nyingi simu, yani nina stress, we acha tu, nina stress, we acha tu.
Sasa hiyo nayo ni tatizo lingine, kwa sababu watu hawajui pia ulimwengu unavyofanya kazi. Unajua ukisema una stress ni kama vile unakiri tatizo na unatuma hiyo message.
Yeah, na unapenda hali hiyo,
Ina maana reflection utakazozipata ni hizo za stress.
ndio.
Kula kwanza. Alafu baadaye tutazungumza kuhusu mambo ya stress, msongo.
Yes, ndio.
Na msongo unasababishaje? Maana mtu anaweza akawa anajiuliza sasa msongo mimi na pressure wapi na wapi?
Na pressure wapi na wapi,
Msongo unaendaje mpaka kwenye misuli, kwenye misuli shida
mpaka kwenye au kupelekea damu ikawa nzito, mmeshasema hapo, eh?
damu isiwe inasafiri vizuri na nini na nini.
Au cholesterol imeingiaje na imesababishwaje na msongo?
Imesababishwaje na msongo?
Ya, lakini mwili uko connected, taarifa ndio
Tutajadili. Lakini tuangalie kwenye upande wa vyakula.
wa vyakula ambayo kila mtu analijua hilo, ila hajui ni chakula kipi.
Sasa ishu ya vyakula inaendana sana na namna mwili unavyofanya kazi. Itakiwa kwanza, hizi zitakiwa ni elimu tu za kawaida ambazo watu wote tuwe tunajua namna miili yetu inavyofanya kazi, kwa sababu tunaishi ndani ya mwili.
Ndio,
Kwa hiyo vyakula unavyokula vinahusiana moja kwa moja na mwili, kwa sababu mwili ni chakula.
ndio,
Yaani bila chakula Hakuna mwili.
Hakuna mwili.
Ndio maana kuna tumbo.
Sawa sawa.
Yes, ili tumbo lipo kwa ajili ya kuwekwa chakula.
Chakula.
Lakini Chakula gani?
Chakula gani?
Hiyo ni issue nyingine.
Hiyo ni habari yako.
Huwezi kuweka kila kitu.
Habari nyingine.
Sasa huwezi kuchukua gari yako labda ni ya petroli, ukaenda Shell ukatia diesel.
Au ukaweka hata gesi, lakini mfumo wa gesi haupo.
Yes, ukategemea performance ile ile, yani kwamba mafuta si ni mafuta tu.
Kisa unaambiwa gesi sasa hivi ipo. Ah, sio kweli.
Basi ngoja leo nijaribu leo kutia diesel nione gari itaendaje.
Weka mafuta ya taa kwenye gari.
Kwa hiyo kwenye issue ya chakula hapo ndio changamoto kubwa ya pressure inakoanzia.
Lakini dokta, samahani, samahani.
Na ndio.
Nimeinterrupt kwa sababu najua nitaweza nikasahau.
Sawa.
Kuna hii conception au kuna dhana ya kwamba binadamu anatakiwa kula vyakula ambavyo wanaviita balanced diet. Na ukiangalia balanced diet tunavyoijua sisi, tulivyokuja kuielewa sisi, mimi na wewe na ofisi yetu kwa ujumla, lakini na balanced diet ya wale ambao tunawahudumia ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Kwa maana kama ambavyo umesema kwamba sisi miili yetu ni chakula. Chakula kinatoka kwenye nini? Kwenye udongo. Kwenye udongo kuna nini?
Sahihi.
Kuna madini. Kwa hiyo kumbe mwisho wa siku mwili wetu ni madini.
Ndio.
Kwa hiyo una madini gani na una upungufu wa madini gani, inatakiwa iwe ndio picha yako ya kwamba wewe kumbe unakula vyakula au hauli vyakula.
Yeah, ni sahihi. Sasa kwenye hapo umeongea vizuri kwenye issue ya vyakula. Unajua hii mimea tunayoiangalia huku kwa maana ya vyakula, matunda ukichanganya na vyakula vingine vya nafaka na mizizi.
Bila kusahau kuna vyakula vya wanyama, yaani nyama. Nyama. Maana hapo tuongee mara mbili mbili.
Anyway, sawa, ngoja niendelee kuzungumzia kwanza mimea. Nyama tutakuja kuzungumzia baadaye.
Mimea, yeah. Kitu pendwa hicho.
Mimea
Kitu pendwa jamani.
ni sahihi. Mimea kazi yake kubwa kwenye ardhi ni kuchota madini yaliyoko kwenye ardhi na kuyaleta juu na kuyabadilisha yawe kwenye mfumo wa kulika, mfumo wa liquid, mfumo wa kimiminika ili uweze kula, kwa sababu kwenye matunda pale unakula ile fresh.
Na kuyaleta juu ili wewe uweze kuyapata. Ndio. Yes.
Unakula ile fresh. Ile fresh ina maana mmea umetuma zile mizizi chini, ikachota aina fulani ya madini, wewe unayatumia kama chakula.
Ukapika. Ikapandisha.
Lakini pale ni sawa unakula ardhi tu, kwa sababu sisi ni ardhi.
Sawa sawa.
Sasa kila mmea una uwezo fulani wa kuchota aina fulani ya madini kwa kategori za madini mbalimbali.
Sawa sawa.
Sasa miili yetu sisi imeundwa na mchanganyiko wa hayo madini.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ili mwili ufanye kazi ipasavyo, lazima kuwe na balance na uwiano sawa wa hayo madini kwenye mwili.
Ndiyo. Sawa sawa.
Yakipungua upande mmoja, upande mmoja yakazidi, kuna athari itatokea.
Utapata athari upande mwingine. Sawa sawa.
Sawa eh? Upande mwingine yakiwa kidogo, upande mwingine ukazidi, na maana kuna changamoto lazima itatokea.
Ndio, upande mwingine ukazidi.
Na kwa sababu sisi ni biological battery, sisi ni human being ambao ni biological battery, tunatembea, tuna mnyumbuliko.
Ndio.
Miili yetu sisi na mnyumbuliko. Hii misuli ambayo Tunaiona kwa nje, ambayo sasa ndio
Tunaiona. Inabana na kuachia.
Inabana na kuachia na kuzalisha uchafu ndani na nini. Sasa hiyo movement ya kubana na kuachia, kuna madini yanayosababisha hali hiyo iwepo.
Kuna madini yanayosababisha hali hiyo. Sawa sawa.
Sasa ukiwa unakula vyakula mfu vile ambavyo havina chochote, mfano tulee mfano watu wanakula mfano chips. Mfano chips ni chakula mfu, yaani hakina faida yoyote kubwa kwenye mwili.
Mtu atakwambia jamani, kile kiazi si kinapandwa ardhini, na kule ardhini si ndio tumesema kuna madini. Sasa imekuwaje hicho kiazi tena kiwe mfu wakati na chenyewe kimepandwa ardhini?
Sasa kuna kitu kinaitwa compatibility.
Na kime Yes.
Yaani sisi No, yaani ule uwiano.
uwezo wa kubeba. Uwiano, uwiano.
Kwa mfano hii ni peni, hiki ni kifuniko.
Ndio.
Viko compatible hivi.
Compatible. Yes.
Au assimilation.
Kukubaliana.
Kukubaliana.
Kukubaliana, yes, assimilation, yeah.
Kunakuwa na kukubaliana. Sasa ukila vyakula artificial ambavyo vimezalishwa maabara, ina maana maabara kule wamefanya ubunifu na namna wanavyojua wao, Wakazalisha mbegu ya baadhi ya vyakula ambavyo unavipanda ardhini ndio vinaota kweli, lakini yale madini
Ni kweli, ambayo ni asilia.
ni ya asili ambayo yako ardhini, uwezo wa kuwa compatible na hicho kilichozalishwa maabara haupo.
Uwezo wa kupika na hicho Haupo.
Ndio maana ndege wa porini, wanyama wa porini, wao wanaishi nature, wanakula kwenye chanzo chenyewe kabisa, kwenye system yenyewe ilivyo, ulimwengu ulivyoweka, wanaishi nature.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Hakuna artificial, hakuna kitu kimetengenezwa nje kikapelekwa pale.
Ndio.
Ina maana ni mazingira yale yale ambayo yaliunda wanyama, ndio hayo hayo na ndio mazingira yao.
Ndio mazingira yao, ndio mazingira yao.
Sasa hivi vyakula vyetu vingi vimechakachuliwa maabara, ndio tunavipanda chini, lakini kunakuwa hakuna hiyo assimilation kati ya yale madini yaliyoko chini na hicho chakula unachokula. Hakuna uhusiano wa moja kwa moja moja kwa moja, tofauti na vyakula vile ambavyo vinapatikana porini moja kwa moja.
Uhusiano wa moja kwa moja ya
Ndio maana kuna tofauti kubwa kati ya mtu anayeishi mjini na anayeishi kijijini.
na anaishi kijijini kwenye mazingira asilia, na hata ikitokea akaumwa, bado uumwaji wa yule na uumwaji wa mjini katika healing process kuna tofauti mkubwa.
Vijijini watu kwenye mazingira asilia ni tofauti, ni tofauti kwa sababu wanaoishi kwenye nature, nature inatoa maelekezo kwamba ukiugua kuna vitu hali zinasomeka zenyewe kwenye mwili wako.
Ndio. Yes.
Mfano, mwili unaweza kukuletea hali ya kichefuchefu, ina maana ni message kutoka kwenye mazingira kwamba umekula sana, kilichokusababishia ugonjwa ni chakula.
Kwenye mazingira. Yes.
Mimi kama mwili unajitegemea, mimi kama mwili nazuia chakula
Sawa sawa.
usiingize chakula ili niweze kufanya michakato yangu ndani.
Kisiingie, usiingize kwa sababu okay. Kwa hiyo ile ni notification ya kwamba sasa hivi huku mimi sihitaji.
Ni notification, sihitaji.
Kwa hiyo hili pengine kwa sababu wewe uelewi, ukilazimisha ndio ile unavomiti.
Okay, ndio hiyo sasa kinatoa mwenyewe unatoa kwamba mimi nilishakwambia nimezalisha hali, ina maana ni homoni zimezalisha, nimezalisha hali ili usiongeze chakula ili nijikarabati.
Unakirudisha. Unatoa. Mimi sihitaji. Yes.
Nikishajikarabati, kwani unavyopata hamu ya kula ni wewe unasababisha, si ni mwili wenyewe unaleta hiyo hamu ya kula.
Ndio.
Ukikuletea hiyo hali, ina maana unatakiwa upokee, ni message kutoka kwenye mazingira. Nilikuwa naeleza hapo kwamba tofauti kati ya mtu wa kijijini na wa mjini. Sasa yule wa kijijini wale wengi wanaoishi kwenye asili, akipata hii changamoto, labda kuna hiyo misbalance ya hali, akapata changamoto, anapata muda wa kupumzika.
Sawa sawa.
Ina maana anaweza asitumie hata herbs yoyote, atapata tu muda wa kupumzika, kukaa nyumbani, kuota jua, lakini chakula atakuwa hali, kwa sababu anajisikia hajisikii vizuri.
Kwa sababu hajisikii vizuri.
Baada ya siku moja, mbili au tatu, hali inarudi kawaida, anarudi kwenye nature na feed.
Hata sawa.
Hata wanyama ndivyo wanavyoishi.
Yeah.
Mimi ni zamani kati naishi kijijini kwetu kule, nilishawahi kufuga mbwa. Kufuga mbwa, na nilikuwa mbwa wale walikuwa kama rafiki zangu na wafuatilia sana.
Yeah.
Nikiwa mdogo nilikuwa naona mbwa akila chakula, ametoka kuwinda, akila chakula akiwa na hitilafu kwenye mwili wake, kuna aina fulani ya nyasi zinazotambaa chini. Yule mbwa anaenda kuzitafuna zile nyasi. Nikawa najiuliza, mbwa anakula nyasi?
Hapo hapo.
Nikawa nafuatilia nijue kwamba ni kwa nini mbwa anakula nyasi.
Anakula nyasi.
Nikagundua kwamba kumbe wanajua namna ya kujitibia.
Ndio.
Akishakula zile nyasi, ukimfuatilia baada ya muda anatapika.
Atatapika. Hapo hapo daktari, mimi nilikuwa nimeenda mahali kwenye meditation retreat.
Ndio. Yes.
Mimi sijawahi kufuga mbwa. Lakini siku hiyo tumekwenda hiyo sehemu ya temple, tulikuta yule mwenyeji wetu alikuwa amemwogesha mbwa na dawa, amempiga dawa. Yule mbwa tulimkuta anakula nyasi. Kuna majani fulani au kama mchaichai hivi ndio alikuwa anakula.
Ni sahihi.
Sasa tukamuuliza, huyu mbona anakula majani? Akasema, huyu leo tumempiga dawa. Kwa hiyo kumbe anajitibia ile sumu ambayo imemuingia, na baada ya muda tulimuona yule mbwa anatapika pia. Kwa hiyo unachokisema, wale ambao tunafikiria kwamba wao hawana akili, wana akili. Sisi ambao tuna akili hatuzitumii vizuri ili kuweza kupata maisha yenye furaha, ili kuweza kufikia hatua ya kusema aha, kwa nini tunaumwa?
Lakini ndugu mtaalamu, naomba kidogo hapa ili kwa sababu tuna wagonjwa wengi wa presha ambao tatizo lao kuu, main major, ni kuwa na stiffness of the arteries and the veins.
Sawa.
Ile kwamba wengine mishipa yake ikiachia kwa sababu ya zile plaques zimejijenga humu, mshipa unashindwa kurudi kubana vizuri.
Sawa.
Na kuna mwingine mshipa wake ukibana hauachii.
Sawa.
Naomba tuwaeleze Watanzania wakiambiwa kama mishipa yako imebana, imebanaje? Imebana kwamba ikifunga haifunguki au ikifunguka haifungi?
Sasa sisi ni biological being.
Yes.
Sisi sio marobot.
Yeah.
Yeah, sisi ni biological being. Miili yetu inafanya movement wakati wote.
Hii locomotion, flexibility,
Na kinachosababisha
hii kuweza kunyumbulika
hii ni umeme ulivyo ndani unavyosafiri. Na huo umeme unasababishwa na electrolyte, aina za madini ambazo mimi tumechukua kwenye mazingira.
ambao uko nayo kwenye mwili wako. Sawa sawa.
Sasa msuli zile arteries, zile arteries huwa zinafanya movement kutokana na hali ya ndani ilivyo.
Ndio.
Of course kuna hormone inayo control, lakini inatumia aina fulani za madini ili kuweza kuleta hiyo relaxation, ubanifu na kuachia, kubana na kuachia kwa misuli.
Sawa sawa. Yeah, na kucontract na kuachia, kubana na kuachia.
Ukiona misuli imebana alafu haiachii, kuna aina fulani ya madini mwili wako unaopungukiwa.
Hapa haiachii. Ya madini umepungukiwa
Ukiona misuli yako imeachia hairudi, kwa sababu sio asili yake.
na hairudi kwa wakati. Ndio yenyewe inatakiwa iwe flexible.
Inatakiwa iwe flexible.
Ile ukisikia ile t t, kwa sababu ile ikiachia na moyo una press.
Yes.
Maana yake ukipress ili nini oxygen na damu ipite. Sasa huko moyo umeachia alafu huko bado kumeshikilia.
Yes.
Tayari kuna shida.
Hiyo balance lazima iwepo. Yaani sawa sawa tunavyopumua tu. Kupumua hapa ni balance. Ina maana unatoa hewa, unarudisha hewa.
Alafu unaingiza hewa. Yeah.
Unatoa hewa, unarudisha hewa. Ukiona umetoa hewa imeenda moja kwa moja, ina maana umekufa. Ndio mtu anakufa hivyo, ikitoka ikienda haijarudi, ndo basi tena.
Haijarudi ndo basi tena.
Kwa ili iendelee kuwepo, lazima hiyo balance iwepo.
Umeonyesha mpira kwa kipa. Iwepo.
Ina maana
Na iwepo katika hali ile ile ambayo inatakiwa iwepo.
hali ile ile ya asili. Sio artificial ya maabara kwamba eti unaenda kuchukua Unaenda kuchukua vidonge.
Wa kuweka oxygen. Yaani wewe haujulikani, lakini yani wewe hauna taarifa ya kwamba unapumua au upumui. Ila anayekuangalia ndo anasema unapumua.
Sasa ndio hiyo sasa inatakiwa ujue wewe mwenyewe kwamba kukiwa na hiyo hali ya unbalance of minerals ndani, aidha madini ya upande mmoja yamezidi, mengine yamepungua, na hiyo hali ya misuli kuota uchafu
Imbalance, yeah. Uchafu ndani yake, hizo plaques.
inatokana na vyakula. Sasa pale kulizungumza kuhusu issue ya nyama kidogo.
Sio tukaisahau.
Sasa sitaki kueleza sana, nataka niwape assignment wasikilizaji
Topic pendwa jamani. Sawa sana watazamaji.
na watazamaji niwape assignment. Take time yako, nenda sehemu ambao wanachinja nyama kwenye mabucha.
Kule kwenye ofisi yetu kule kwenye Life Revival kuna sehemu inaitwa Mazizini.
Yes. Kwenye mabucha yale wanaochinja mifugo ile, wanachinja ng'ombe, mbuzi.
Mifugo ya
Waombe uende kwenye zile system zinazosafirisha, wakishachinja, wakisafisha zile damu wanazisafisha, zinaenda kwenye system, mifumo ya maji taka ile, hata kama ni maji safi na nini, zile system, kagua zile bomba
Wanakochinjia ile damu. Taka. Ambazo zinapitisha hizo damu.
zinapitisha hizo damu hizo nyama na nini.
Yeah.
Kata tu kipande kale kabomba, kapasue, alafu kakague ndani. Utakachokuta humo ndani
Ujue ndo mishipa yako
ndo na wewe ukila vyakula
ambavyo ni vya wanyama.
vya wanyama, kwa maana kwamba ukawa sasa yani wewe unakula nyama kama fisi, unakula nyama asubuhi, mchana, jioni, kesho, ndo inavyokuwa hivyo, ndivyo itakavyokuwa kwenye misuli yako ya ndani.
Lakini watu wanasema nyama ikishapikwa haina shida. Mtu anasema anapika muda mrefu, kwa hiyo akishapika muda mrefu kwanza inakuwa haina damu. Anasahau kwamba energy cannot be created nor destroyed.
Mimi nikajua labda anapika alafu akishaipika haiwi nyama. Yaani kama inakuwa ni nyama ni nyama. Yaani hapo ni sawa sawa useme mimi sili ugali lakini nakula makande au nakunywa uji.
Anakwambia nakunywa uji au nakunywa uji.
Sasa ni kitu kile kile.
Si ni kile, na ndio hiyo, na hiyo hapo sasa kwenye hizo fikra hizo ndo wananiambia dokta wewe, Kweli umenunua unga au umeandaa unga alafu unasema unafaa kwa uji.
Yaani Sasa hizi unajua haya maarifa tunayotoa sio kwamba hayakuwepo. Zamani yalikuwepo na yalikuwa ni kitu cha kawaida, mpaka watoto wadogo walikuwa nayo maarifa.
Yapo, yalikuwepo.
Mimi kwa kumbukumbu zangu, mimi nimekulia kijijini. Kijijini kule, wakati maelekezo ya ulaji wa nyama zamani, kwa maarifa yale ya zamani, ilikuwa nyama angalau yaani angalau mtu walikuwa wanatoa elimu kwamba angalau mtu atumie robo kilo kwa wiki.
Inakaushwa kipindi hicho.
Kipindi hicho angalau robo kilo, robo kilo mtu anakunywa supu asubuhi, robo kilo kwa wiki.
Sasa hivi mtu anakula robo kilo, jamani, mshikaki miwili asubuhi tu.
Kwa maana ya kwamba walikuwa na maarifa kwamba hii kitu ukiitumia muda mrefu,
Uwezo wa mmeng'enyo kumeng'enya nyama ni changamoto.
uwezo wako wa mmeng'enyo kumeng'enya nyama peke yake ni changamoto.
Sasa ukiwa ni mtu wa kula asubuhi, mchana, jioni, mara maisha yako.
Walikuwa na hayo maarifa. Sasa unagonga asubuhi, mchana, jioni, mara hizo siku utakazoishi tayari unapata tatizo. Umeona sasa? Na sisi kama watu kwa tafiti zetu, sisi tuko similar zaidi na mimea kuliko nyama.
Ndio. Kuliko yani tuko compatible. Tuna assimilate, tunaelewana.
Na mimea tunaelewana zaidi na mimea kuliko nyama, kuliko nyama.
Tunaelewana na mimea kuliko wanyama.
Ndio maana ukipata hitilafu ya mwili hakuna sehemu utaenda eti unaugua labda presha au sukari au unaugua ugonjwa ukaambiwa chukua kula finyango za nyama mbili kuto mara tatu.
Hamna.
Hakuna kitu kama hicho. Ina maana utapewa herbs, mitishamba.
Ndio, ndio.
Mitishamba ni mimea.
Ni mimea ndio.
Ina maana wamegundua ugunduzi wetu kwamba mimea inaendana sana na sisi, inaweza kututibia.
Inaendana sana na sisi ndio. Yeah.
Sasa kwa katika hali ya kawaida, kwa logic ya kawaida, kinachoweza kukutibia ndio chakula.
Basi kigeuze kiwe chakula chako, kifanye kile kiwe chakula, usisubiri hali imeshakuwa tete, alafu ndo unaanza kusema jamani, na hiyo sasa imepelekea mtu anaona kwamba mmesema kuna dawa fulani inasaidia pressure. Mtu anapiga simu kutoka Oman, nimeambiwa una dawa jamani ya pressure, sasa naipataje? Kweli dawa ninayo, wala sio uongo, lakini wewe utaishi kwa hiyo dawa?
Hutakiwi kuishi kwa dawa.
Je, nikikutumia dawa alafu usipate matokeo, utasema kwamba ni dawa haifanyi kazi? Kwa sababu haiwezekani uendelee na maisha yale yale yaliyokupelekea kupata pressure, utarajie matokeo tofauti kisa umetumia dawa. Haiwezekani.
Sasa hapa tuwasaidie watazamaji kwamba dawa hizi dawa ambazo unapewa za mitishamba, sababu sisi tunatumia mitishamba, hizi dawa nyingine hatutumii. Dawa za mitishamba zinakusaidia kwa sababu umeshazalisha tatizo miaka mingi,
Ndio.
zinakusaidia kupunguza muda
Wa kupona.
wa kupona.
Ndio.
Ndio kazi ya dawa, zinausaidia mwili kupunguza muda wa kupona. Lakini hata usipotumia dawa ukabadilisha mfumo wa ulaji, ukarudi kwenye njia ya asili, utapona.
Ukabadilisha, ukarudi kwenye njia yako asilia, ukarudi kula vyakula ambavyo mwili wako unavitambua.
Unavitambua, uko similar navyo, utapona, lakini utachukua muda mrefu, kama ulivyotengeneza ugonjwa kwa muda mrefu.
Umeona? Uko assimilated navyo. Kwa hiyo na tumeko mrefu
Hizi herbs ni kwa ajili ya kusaidia mwili
kuweza yani kusafisha pale ambapo tayari pamesha kuwa na tatizo, lakini hilo tatizo lisiweze kuendelea, inatakiwa sasa uanze ni nini, wapi ulikosea, sasa unarekebisha, alafu sasa unakuwa huru.
kuweza kusafisha na pana changamoto. Yes, wapi ulikosea, Unarekebisha. Unarekebisha kwanza ulipokosea, ndio baadaye unachukua herbs ziondoe tatizo ili tatizo lisirudi tena, uwe huru.
Ndio. Alafu uwe huru tena.
Lakini huwezi ukawa ukachukua mitishamba, mtu akaja ofisini kwako pale, anaendelea na maisha yale yale, vyakula vile vile, tabia na mienendo ile ile ile, alafu umpe zile herbs.
Ndio. Ile ile tiba hizo dawa.
Kitakachotokea ni kwamba zitashtua tu system,
Ndio ile anatumia yule muda anaokuwa anatumia hizo dawa anapata nafuu.
atakuwa sawa,
Akikaa wiki mbili hali inarudi.
atarudi, itarudi kwa sababu
Anakupigia simu. Nilipokuwa natumia nilipata nafuu. Alafu wakati huo huo huyo mtu ametumia dawa, wewe umwambie kwamba bwana, angalau uanze kupata mwanga wa kwamba kweli hiyo hali inaweza kuwa reversible. Tumia mwezi mmoja dozi. Dozi ya mwezi mmoja kwanza. Tunahitaji angalau miezi mitatu, lakini upate ya mwezi mmoja ili ikupe mwanga. Anachukua nusu dozi ya wiki mbili. Akipata nafuu hiyo ndani ya wiki mbili, ana relax, anarudi kwenye maisha yale yale.
Anarudi tena kwenye mambo. Sasa hapo
Anakutana na kitu kizito, anarudi tena.
anarudi tena.
Unamwambia sasa inabidi uanze na moja.
Kwa sababu sasa tayari usha nani, unasikia ni kweli, lakini unajua tena vipato vyetu. Sasa vipato vyenu akina nani? Kwa sababu mwisho wa siku ukiangalia vyakula vingi ambavyo tunavila ni gharama kubwa ukikompea na vyakula ambavyo asili inavitoa.
Yani sahihi.
Kwa hiyo ni uelewa
Ni uelewa tu haupo Lakini pia na maarifa.
na utayari.
Maarifa, unajua maarifa ya asili, maarifa yetu ya asili yale ya namna ya kuishi, kwa sababu sisi kiasili watu wa Afrika au watu weusi, elimu ya afya kwetu sisi, hii elimu ambayo leo tunaiona kwa sasa hivi
Na tunaona kama vile ni kawaida.
No, not hii elimu leo ambayo ya kisasa hii tunayoiona Hii ya sayansi, watu wanaenda wanasoma ma PhD Miaka 7, miaka 15, si mingapi.
Ya sayansi. Miaka 7.
Hii ilikuwa ipo kwenye family level.
Yes.
Kiasi kwamba mtoto, hata mtoto mdogo kabisa mwenye miaka 2 3, akiwa anakuwa, akiwa anapata changamoto anajua afanye nini.
Ndio.
Akiumia anajua afanye nini. Tumbo likisumbua anajua afanye nini.
Afanye nini?
Ina maana mazingira tulikuwa tunaishi, herbs zilikuwa zinatuzunguka.
Zilikuwepo na walikuwa wanaziona. Aliye mwalimu wa kwanza alikuwa ni mzazi.
Ehe, mzazi anamfundisha mtoto kwamba hiki kinaenda hivi, kinaenda hivi, kinaenda hivi.
Na alikuwa mfundishi, alikuwa hata asemi, alikuwa anachukua hebu, wewe mama nimejikata, njoo. Haya, kojoa mkojo wako, weka. Mkojo unakata, uwe makini na kwanza unakula pamoja kama umejikata.
Yes. Mfano tu kwa mfano tunazungumzia, nitoe mfano japokuwa tutaruka topic, tuzungumzie kwa mfano ugonjwa kama kisukari.
Ndio.
Unaweza ukapima tu kwa njia za kawaida. Mtu unaweza, kwa sababu damu ikishakuwa na sukari nyingi, automatically jasho litakuwa na sukari, mkojo, Sisimizi watakuja na nini.
Hata ukikojoa pale sisimizi utakuja. Usiku unaamka mara sijui ngapi kukojoa.
Yani vitu vya kawaida kwamba
Kiu isiyokata usiku, lakini uchovu usioeleweka, lakini kuwa na mtu ambaye hauna energy, hauna nguvu.
haueleweki. Yes.
Kama kwa wanaume nguvu za kiume zinapungua, mwanamke hisia hamna, unahitaji kwenda maabara.
Lazima iwe tatizo. Kwa sababu nguvu za kiume lazima ziondoke mzee, kwa sababu kinachosababisha nguvu za kiume ziwepo ni mzunguko wa damu, flow ya damu
Ni ile flow, blood and oxygen flow
kwenye system nzima,
na kwenye system nzima, ambapo taarifa ikienda kwenye brain, brain inapeleka kwenye moyo, mishipa inaanza kufunguka kupokea ile nguvu na kiwango cha damu kinachotakiwa kwenda kwenye erect point, ili yule mtu aweze kumeet demand kulingana na hitaji lake.
Yes.
Mzee, pamefunga kila mahali na mtu anataka kitu kina
Sasa damu kama damu haiendi hiyo sehemu, unategemea nini kitatokea?
unamtania mtu, unamwambia nenda wewe.
Kwa hiyo ni vyakula tunavyokula vinasababisha system nzima inajifunga,
Ina block. Yeah.
lakini mwili unakusaidia kwa kukupa taarifa mbalimbali.
Sasa hivi lengo letu sisi Dr. Kanunghuwe tunataka kutoa elimu ya maarifa.
Yes.
Ishu ya elimu ya kwamba sijui nimeambiwa hivi nimeambiwa vile, wewe mwenyewe unatakiwa ujue unatakiwa ufanye nini nje ya kuambiwa.
Ni kuchunguza.
Yule anayekwambia anakuwa anakusaidia, ni kama kukuondolea pazia, alafu wewe uweze kuona ule mwanga nje. Ukishauona usikubali tena pazia kukurudia, alafu kwenda kumtegemea yeye. Ndio matokeo yake watu wanalalamika, jamani, tunapigwa hela, yaani matapeli wamekuwa ni wengi. Umekaa kwenye njia panda ya kutapeliwa, na kwa sababu watu wanatafuta maisha, changamoto yako ndio fursa ya watu wengine. Ondoka kwenye kukosa maarifa kama yameanza kupatikana. Tap in, pick it, use it.
Mimi nafikiri tuwasaidie watu. Unapokuwa unapata maarifa kama haya, ni kwamba sisi tunafanya majadiliano.
Yeah.
Tunajadiliana hapa, lakini majadiliano yetu tumeamua kuyarekodi, kushare na wewe.
Majadiliano fikirishi,
Usireact na taarifa. Usipingane na taarifa yoyote, iwe nzuri au mbaya, ya ukweli ya uongo, hiyo ni taarifa.
yoyote, iwe nzuri iwe mbaya, iwe ya ukweli ya uongo. Wewe si unapokea
Pokea, kinachotakiwa uwe na utayari wa kuchuja kwa uelewa wako.
na ukuelewa. Yeah.
Sio lazima uelewe kama mimi au uelewe kama mtu, kwa uelewa wako huo na utayari tu wa kuchuja na kuchunguza kwamba huyu amesema hiki, nikienda kwenye, na sasa nakupa key point.
Sawa sawa.
Wakati tunachunguza taarifa yoyote ilinganishe na kwenye, kwa sababu sheria hizi za kuendesha ulimwengu kwenye asili zimeandikwa, na sisi tuna misitu, tuna wanyama, tuna mimea. Angalia hiki kitu ninachojifunza kwenye nature kipo.
Sawa sawa.
Kama kipo, je, kinafanya kazi kule?
Ndio.
Kama kinafanya kazi kwenye nature, hata kwako kitafanya kazi, kwa sababu wewe ni product ya nature.
Kitafanya ya nature. Sawa sawa.
Umeona sasa?
Mimi nawaambiaga watu kwamba jamani, ukimwona mbuzi mwambie aisee, ndugu yangu mbuzi kwema eh. Atakapokula jani, jua wewe note, ah, kumbe kile chakula. Atakapokula sijui maji jani fulani, ah, kumbe na kile ni chakula. Sasa hiyo eti mtu anakula mbuzi, lakini ukimwambia kula jani ile aliyokula mbuzi, sasa sio sumu. Sasa unajaribu kujiuliza, lilikuwa ni sumu, lakini alivyokula mbuzi likabadilika likawa la afya. Ila kama angelichukua moja kwa moja ni sumu. Tukondoke, tuanze kujua kwamba fikiri.
Sasa unajua kwa sababu tumekuwa brainwash mpaka tumekuwa sasa sio yani mpaka tumekuwa ni majitu tu yanayotembea, lakini yani hatustahili hata kuitwa watu sasa, kwa sababu kwa mfano hivi, kwa mfano mtu akala samaki, sinaingia tumboni, ina maana mwili mzima wa huyo mtu, viungo vyote mpaka kwenye kucha, ngozi, nywele, nini, tukizichukua
Tumesuuzwa, yaani unajua ubongo umetakata kama hatuna ubongo tena. Nywele, samaki ataonekana.
tukapima maabara, tukachukua kaka kipande ka mwili tukaenda tukapima maabara, ina maana tutakuta vimelea vya samaki vipo.
Yes, ndio. Sasa wewe ni samaki,
Unaona, lakini wewe sio samaki, si ndio? Kwa hiyo ina maana kama mbuzi, kama unamla mbuzi, ina maana alichokula mbuzi na wewe utakila.
ndio. Ndio unachotaka kupata.
Kama mbuzi, yes, kama mbuzi ulimchoma sindano,
Sasa kwa nini utumie njia ndefu? Ile dawa ya kwenye ile sindano ile
inaenda kama chakula kule ndani, inatumika kama chakula. Ina maana ile dawa ukimchinja ukamla, na wewe utakuwa umeila dawa. Ni sawa sawa na umechoma.
ndio
Umeona? Ni vitu tu vya kufikiria kawaida. Yaani tusitafute yale.
ingia kwenye stress.
Ndio maana hapa mazungumzo yangu sijataka kuzungumza mambo yale ya ndani ya kitaalamu zaidi, kutaja mavitu, tunataka vitu vya kawaida ambavyo
Tunataka vitu ambavyo tunavyo kwenye mazingira yetu ya kila siku,
kwenye mazingira na tukiongea tutumie tu common sense, ufahamu wa kawaida ambao hata mtu wa kijijini kule ambaye hajaenda kwenye hizo shule na nini awe anaelewa.
lakini pia tukiuliza, mimi nikijaribu kupata labda mawazo miaka, kwa nini kadri maisha yanavyokwenda, miaka inavyosonga, ndivyo wagonjwa wa presha wanazidi.
Sawa.
Lakini zamani sio kama presha ilikuwa, ugonjwa wa presha ulikuwa haupo. Ugonjwa wa presha ulikuwa ni ugonjwa ambao upo kwenye familia hasa hasa zenye utajiri, familia zenye uwezo, familia za wasomi, familia zenye exposure. Sasa hivi kwa nini ugonjwa wa presha upo kila nyumba, kila mtaa, kila kichochoro, kila uchochoro? Kwa nini?
Ni sababu ni ndogo tu. Ndio hiyo tunazungumzia uelewa.
Wote tumekuwa matajiri.
Watu wote tumekuwa exposed.
Yes.
Tumepata hiyo exposure wote kwa pamoja. Kwa maana ya kwamba umesema zamani kuna familia zile ambazo zilikuwa na angalau kwa uwezo kidogo na
Ehe, yeah. Na hawa ndio waliokuwa naumwa.
walikuwa wanaumwa kwa sababu aina ya vyakula walivyokuwa wanakula kwenye hiyo familia ni tofauti na familia nyingine.
Sana.
Hiyo ni sababu ya kwanza.
Ndio.
Sababu ya pili, ile frequency of eating.
Yeah.
Wanakula mara ngapi kwa siku? Wao ndio waliokuja na hiyo system ya kula asubuhi, mchana, jioni, ambao waliitoa huko kwenye hizo exposure zao, kwenye hiyo elimu ya wazungu huko walikoenda kusoma.
Na jioni. Yes.
Walitoa hiyo knowledge ya kula asubuhi, mchana, jioni. Lakini zile familia nyingine ambazo zilikuwa zinaishi kawaida zilikuwa hazina hiyo system ya kula mara tatu kwa siku.
Sawa sawa.
Tulikuwa tunakula hizo mara moja au mara mbili.
Sawa sawa.
Mimi nimekuwa kijijini tena, mara nyingine siku nyingine nakuta chakula hamna, hatuli kabisa. Tunashinda siku nzima tunakunywa maji tu, siku inaisha, usiku unalala, unaamka zako asubuhi, hamna chakula, unaenda kazini unafanya kazi, unaenda kula jioni.
Sawa sawa.
Sasa accumulation of toxic kati ya hizo familia mbili ni vitu viwili tofauti.
Kwenye mwili. Sawa sawa.
Lakini pia hizo familia zilikuwa hazifanyi kazi za kushughulisha mwili.
Mazoezi kulikuwa hakuna.
Yes, kazi za kushughulisha mwili. Ndio maana sasa hivi tumeshakuwa exposed, tumedesign na gym na nini na nini.
Sana.
Lakini zamani kulikuwa hakuna gym. Na hata ukiangalia familia zile ambazo zilikuwa zinaonekana duni, miili yao ilikuwa slim.
Iko slim, iko straight.
Kama ni mwanaume unakuta na six pack, lakini gym haendi.
Yeah.
Inapatikana naturally tu kwenye Anavyokuwa anazurura, anawinda, au anapanda miti au anafanya kazi na nini.
Kwetu sisi
Kwa hiyo sasa mazingira hayo sasa hayo ndio kama yametuingia watu wote. Kwa mfano, chukulia tu mfano. Hivi sasa hivi kuna familia ambayo hawana uwezo wa kuwa na sukari nyumbani.
Haipo.
Si iko Inapatikana kila mahali.
Wote wana sukari. Kwa hiyo manake kwa lugha nyingine sasa.
Ina maana kila familia nyumbani wana uwezo kuwa na sukari.
Ndio.
Lakini zamani
Ilikuwa ni anasa.
Ilikuwa kuwa na sukari ni kitu special.
Ni special, na labda kuna ndugu yenu ametoka Dar. Ndo kaileta kilo moja hiyo.
Ametoka Dar ametuletea, yes. Yes.
Umeona?
Inakuwa ni kitu special. Kwa kuna ni watu wawili tofauti pale. Ni familia mbili tofauti na maisha tofauti. Na pia tukumbuke hapo hapo. Kuna unajua ukisha kula vyakula vya aina fulani, ile DNA structure inakuwa altered.
Yes.
Ukila vyakula ambavyo vitakusababishia obesity, mwili ukawa mkubwa, uzito ukawa mwingi, unazalisha seli nyingine pale, seli za unene, Za unene.
mwingi, Yeah. mafuta, seli za unene.
Na ukizalisha hizo seli za unene, obvious ukikutana na mwenzako ili mzalishe kiumbe,
Mtatoa bofu.
Lazima mtazalisha mtoto Mnene mwenye hizo seli, mwenye uzito, kwa sababu ni kawaida tu kwenye nature.
mnene. Ndio. Yeah.
Mbwa anazalisha mbwa, tembo anazalisha tembo, nyati anazalisha nyati.
Yeah.
Yaani wewe usitegemee kwamba eti wewe una belly fat, alafu ukakutana na mwanamke ana belly fat alafu uzalishe six pack. Never, haiwezi kutokea.
Haiwezi kutokea.
Haiwezi ikatokea. Kwa hiyo ina maana wale walioanza kuwa exposed wakaanza kula zile vyakula generational wise walikuwa wanazalisha wagonjwa.
Lakini na je, hapo hapo ina maana huu ni mpango mkakati wa kidunia kutufanya kwamba katika familia ambazo zilikuwa zina overeat, wanakula junk foods, wanakula hizo luxurious foods, kufanya sasa watu wote tuone ndio modern life, na tafsiri ya watu kuwa modern ni kula ovyo mara kwa mara, unnecessary foods, na matokeo yake tuje kuishia kuvunwa katika magonjwa.
Naweza kusema ni kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni mpango mkakati.
Okay.
Yes. Ni mpango mkakati wa namna ya kuitawala dunia na kuweza kuvuna maisha kutoka kwa watu wengine, kwa sababu unajua kwenye hii dunia kama huna maarifa unaweza kutumika kwa namna yoyote ile.
Mwanzo mwisho, Yaani tangia unaingia duniani mpaka unaondoka unatumika tu.
Yaani wala hutajua kwamba uliingia kufanya nini.
Unatumika.
Unaweza ukatumika kuanzia umeingia mpaka siku unaacha mwili.
Kuja kuzurura tu, kaa nani sijui.
Unaweza usijue. Kwa hiyo kwa namna ya kwanza ni mpango mkakati ambao ya kuitawala dunia na baadhi ya system ambazo wameanzisha watu kwa gharama na pesa ziweze kwenda ili waweze kuzalisha wao kuishi kulingana na hiyo hali, kwa sababu kwenye ulimwengu unapofanya kazi ni kwamba changamoto na fursa ni koini moja yenye pande mbili.
wao kuishi kulingana na hiyo hali. Moja yenye pande mbili,
Upande mmoja kunakuwa na changamoto, upande wa pili kunakuwa na fursa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yaani hata mambo yanayokutokea yote kwenye hali ya maisha ya ni wewe unategemea unayasomaje.
Katika maisha ya kawaida, Wewe mwitikio wako na mpokeo wake kwako wewe ndio matokeo yake, kulingana na wewe ulivyopokea na ulivyo tafsiri na ulivyo define, ndio hicho.
Mwitikio wako. Kwako wewe Yes. Na unavyofanyia kazi inaweza kuwa changamoto au fursa.
Fursa.
Kwa wao waliona fursa,
Sawa sawa.
lakini hiyo fursa kwa sisi huku ni changamoto, kwa sababu tunapata magonjwa na nini na nini, lakini kwao ni fursa kwamba hao watu wakiendelea kula hivi vyakula
Sisi tutazidi kuvuna,
watazidi kuvuna. Na mimi kwa kufuatilia kwangu nimekuja kugundua kwamba zile familia ambazo tulikuwa tunaziona ni familia bora ambazo ndo walikuwa wanakula mikate, masosi na nini, zilikuwa ni case study.
Na kuwa na magonjwa hayo. Ah, okay. Kama je, ile null hypothesis ya kuwalisha vyakula vile itakuja positive au negative?
Zilikuwa ni case study. Inafanya kazi
Ikaja positive.
Ikaja positive, wakaachia mzigo mtaani. Sawa eh? Sasa na wewe fanya tafiti zako. Mimi nimeona hivyo.
Sisi tumeona hivyo, lakini
Yes. Ikaja positive wakaachia mzigo mtaani. Ndio hali unavyoiona sasa Kila mahali sasa hivi ni pressure, sukari, nguvu za kiume, sijui nini, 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 nini. Ni hali ilipelekwa mtaani.
Na kadri ya hospitali zinavyokuwa nyingi na ndivyo wagonjwa wanavyozidi kuwepo. Hii ni nini?
Ni vitu vinaenda proportional.
Ah, okay.
Ni proportional kwamba Ni supply and demand.
Supply and demand.
Kadri fursa zinapokuwa nyingi, si watu wachangamkia fursa.
Na
Kwa sababu ni vitu vinavyoenda, kwa sababu kwa mfano
Hai. Kwa sababu inabidi tutafute maarifa.
Elimu tunayoitoa kwa mfano sisi, au mtu akaamua kupokea elimu akajifunza mwenyewe, hapa sisi tunachangamsha ubongo, so lazima tunajadiliana, yani majadiliano.
Yeah, yani hii tumeona tunajadiliana ili wewe ambaye utapata bahati ya kututizama uweze kuona, je, hivi kuna uhalisia? Hivi kuna kitu kinakufikirisha? Hivi je, kama tunachokifikiria sisi ndicho hata wewe utakifikiria? Tufanye nini tutoke hapo? Kwa sababu uwezekano wa kutoka upo na uwezekano wa kupata majibu tofauti upo.
Upo.
Ni wewe mwenyewe umejiandaa kuwa na furaha au kuwa na shida maisha yako yote. Twende katika presha hiyo hiyo. Kisababishi kikuu cha pili, cha kwanza umesema ni chakula na wote tunakubaliana.
Sawa.
Inakuja baba lao. Stress.
Stress.
Msongo wa mawazo. Neno pendwa kutamkwa.
Msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo. Hapa sijui ni kwa nini unatumia neno msongo wa mawazo.
Au angesema uwezo wa kufikiri au
msongo wa mawazo, lakini mawazo kwa uelewa wangu. Kwa uelewa wangu mawazo ni free energy ambayo ipo kwenye environment, ipo kwenye mazingira tu. Sasa na ulimwengu haujawahi kujaa kwamba utakuwa na msongo wa hizo
Kwamba umekandamizwa na mawazo.
Hizo energy kwamba zitakuwa na msongo, lakini yani tunda hivyo hivyo ili tuelewane. Tunaweza kusema labda ni emotions. Emotion ni energy in motion. Energy in motion ni
nguvu katika mwendo.
Katika mwendo.
Nguvu katika frequency.
Katika mwendo.
Yes.
Ina maana mawazo ni kitu una download kutoka kwenye, unapakua. Kutoka kwenye mazingira. Mwili huu ni gadget ambayo inapakua mawazo. Unapokuwa unayapakua na yenyewe yapo kwenye mwendo muda wote.
Ndio.
Hayasimami. Ndio maana
na hiyo frequency in motion.
Yeah, in motion.
Life in motion.
Yes.
Yani hiyo mawazo in motion.
Ndio watu wamesema emotion. Ni energy in motion.
Okay.
Kwamba ipo kwenye motion muda wote. Ina maana kuna mawazo yanakuja, yanapitiliza, yanaondoka na kuja mengine. Yanapitiliza, yanaondoka na kuja mengine.
ndio
Sasa sisi itakuwa tujifunze namna ya kuchakata mawazo.
hayo Mawazo.
Sawa eh? Sasa hayo mawazo hayo ndio mawazo ambayo yanatoka kwenye mazingira na Ndio yanayoumba.
mawazo ndio yanayoumba. Yani Unachukua alafu unachakata, ukichakata unapata majibu.
Yes, unapata majibu alafu unayafanyia kazi.
Alafu unafanyia kazi.
Yes. Sasa mwili wenyewe unachukua mawazo kutoka kwenye mazingira, lakini information mbalimbali kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari.
Kwenye vyanzo mbalimbali vya taarifa.
Shule unazosoma, familia nyumbani, ndugu, jamaa na marafiki na mtaani.
familia nyumbani, wazazi, ndugu, jamaa,
Lakini pia na hata ukiwa peke yako unapata download.
Yes.
Kwa sababu mtu anaweza akasema mimi labda sijaenda shule, sijajichanganya na nini na nini. Kuna vitu ndio hautakuwa navyo.
Lakini bado kuna navyo.
hata ukiwa peke yako, Hata ukiwa peke yako hizo download zinakuwepo sababu zinakuwepo kwenye mazingira. Sasa stress kwa maana ya huo msongo wa mawazo sasa. Tunakuja hapo. Huo msongo wa mawazo ukikutrigger, ukikupiga, ukimpiga mtu, kuna hali fulani ndani ya mwili inazalishwa.
Ndio.
Kuna aina fulani za homoni, tumesema tusiende sana ndani. Tunaongea na tunataka tuongee vile vitu vya kawaida. Kuna aina fulani ya
watu wengi wanajuaga tu
ya vimelea vya mwili vinazalishwa ambayo ina control mwili kutokana na taarifa zilizokujia.
Sawa sawa.
Yaani mfano ukipata taarifa nzuri, mfano mzazi amepata taarifa mwanao amefanya vizuri shuleni,
amefaulu,
au kuna kamkopo kako kale ambako ulikuwa umeapply miezi 6 kametoka, unapata hali fulani ya furaha. Mwili tayari umepokea signal.
Ndio.
Kuna homoni ya furaha inazalishwa.
Sawa sawa.
Inamiminwa kwenye System ya mwili.
Kwenye mwili, kwenye System ya mwili, yes. Kwa hiyo vitu vyote, na ukiwa na furaha, kila kitu kinaachia.
Kila kitu kinaachia.
Kila kitu kinaachia.
Yes, hakiachii kwa bahati. Ina maana kuna system zinafanya kazi, kuna mchakato.
Ili mwili uachie furaha ije, ile flow iwepo kila mahali, uweze kurukaruka, uweze kufanya nini.
Ndio hizo energy in motion. Muda wote kunakuwa na motion. Sasa hapo kuna ile law of vibration, muda wote kunakuwa na mitetemo, Aidha inatoka sehemu fulani au inaenda sehemu Fulani.
Na mitetemo, yes. fulani.
Kuna siku moja nisha kumwambia mtu hata maiti ikiwa kwenye jeneza au kaburini,
Inatetema.
Vibration lazima inatokea pale, inaendelea tu.
Hapo hapo.
Kwa hiyo tunakuwa kwenye mitetemo fulani. Sasa ukipigwa na michakato ya kimaisha, mfano mambo ya kiuchumi, kwa sababu sisi hatusomi uchumi.
Au kimaisha kwa ujumla.
Uchumi tunajifunza funza tu mtaani, lakini sisi actually uchumi hatusomi. Ukipigwa na msongo wa kiuchumi,
Inazalishwa homoni gani hapo?
kumbuka hiyo ni energy ya nje,
Ndio.
Wewe ndio unaipokea.
Ndio.
Namna unavyoitafsiri, uwezo sasa wa kupokea na kuchakata na kuichakata na kuiishi, ndio unazalisha vitu ndani.
Uwezo sasa wa kupokea, alafu na kuichakata na kuiishi, Ambavyo sasa hivyo vitu ndio vinafunga.
Hivyo vitu sasa hivyo vikizalishwa ndani ndio vinaleta ile, kwa mfano chukulia tu mfano umepita sehemu ukaona kitu cha kutisha, ina maana ile ni fear energy. Ile fear energy ikija, kwa nini mwili unatetemeka? Ushawahi kujiuliza?
Ambayo ndio ile cortisol. Yeah.
Unaona eh? Kwa nini mwili unatetemeka? Kwa nini unaanza kupata shivering? Kwa nini vinyweleo Vinanyanyuka?
Vinanyanyuka? Au umepita mahali hujaona kitu, lakini umepita mahali mpaka nywele mpaka vinyweleo vimetumka.
Ina maana kuna mawasiliano, kuna connection kati ya mazingira na mwili wako.
Danger. Na wewe.
Lakini pia pamoja na hiyo connection kuwepo, ina maana mwili wako kuna homoni zitashuka.
Ndio.
Homoni zinashuka nini? Kwa nini zinashuka hizo homoni? Zinashuka kukuweka kwenye state of emergency. Muda wote unakuwa tayari kuattack, kujilinda.
Au kukimbia.
Ni kama mtoto mdogo anavyokuwa ameshika moto, anashika moto na anatoa.
Akatoa ile taarifa.
Kwa hiyo akikaa kwenye moto hivi karibu, anakuwa kwenye state of emergency muda wote.
Anakuwa na kabisa Yupo. Ndio.
Yes. Sasa ukiwa na changamoto nyingi za maisha, ukawa na magonjwa, uchumi ukawa hovyo, unakuwa kwenye state of emergency maisha yako yote.
Muda wote. Kwa hiyo muda wote hormones ziko chini, muda wote unakuwa na kitu kinaitwa hormone imbalance.
Zinaporomoka. Zinaporomoka. Ni kama vile yani homoni zinashuka kuzalisha hiyo hali
Zinashuka, yes. State of emergency.
ya kuzalisha ya tahadhari, Unakuwa na tahadhari muda.
Ya tahadhari muda wote. Unakuwa insecure. Ukishakuwa insecure, yani ukishakuwa huna uhakika wa jambo lolote, maanake ile hofu ulio nayo ya hilo jambo hakika ndio jambo linalokutokea.
Yes, ndio hiyo sasa kwamba sasa hizo stress, hizo homoni zikizalishwa, kumbuka kikishazalishwa kitu ndani ya mwili, mwisho wa siku mwili utajitahidi kukichakata, ukitoa nje au kikibaki kinakuwa takataka, Kinakuwa sumu.
Inakuwa sumu.
Sasa chukulia umekaa kwenye stress miaka 10. Chukulia tu umekaa kwenye stress miaka 10,
Na hapo ni stress ya kazi ambayo kazi sio ya kwako.
Labda ni kazi au chochote tu.
Mimi natoa tu mfano. Labda ni stress ya kazi. Kila siku wewe unapambana na kazi, unapambana na bosi, sijui ana shida gani, unapambana sijui hujasubmit taarifa, sijui hujaenda hapa, kuna bosi anapenda kuamkiwa kutwa mara tatu, vyote hivyo.
Hizo zote sasa ukizikusanya vinakuletea msongo. Mwili una detect, nazungumzia mwili tu hapa. Una detect, unaweza kushusha hizo hormone. Kumbuka umekuwa ukiishi kwenye hiyo state of emergency kwa miaka 10. Umezalisha takataka ndani. Hizo takataka ndo zinaenda kwenye misuli, zinaenda kwenye mishipa.
Zinatengeneza ma inflammation huko. Yes. Ndio.
Lakini hali hiyo itakufanya pia utakuwa, unajua ukishakuwa na upungufu wa maarifa, ile fear energy inazaliwa yenyewe ndani.
Hiyo kweli.
Ukishakuwa tuna upungufu wa maarifa, huna maarifa ya kutosha, fear energy inazaliwa ndani. Hata kuongea na mtu utakuwa na
Japo nadhani hapa Dr. Kanunghuwe, kabla hata hatujamaliza hii topic, na ninachotaka kukisema hakina mahusiano ya moja kwa moja na pressure, lakini nikiseme kwa sababu nakutana nacho ofisini kwetu pale, wagonjwa wanaoumwa pressure. Hiki alichokisema Dr. Kanunghuwe, ndugu zangu, ni jambo la msingi ambalo linapelekea watu kuishi na ugonjwa wa pressure kwa sababu ya kuutengeneza tu.
Kweli mwanzoni ulikula vyakula sio sahihi, kweli baadaye ukaanza kupata tiba ambazo pengine sio sahihi pia, lakini mbaya zaidi ukamalizia kuwa na maisha ya hofu ambayo unaitengeneza wewe, kwa sababu kuna mtu alikwambia, alikuaminisha kwamba ukishaumwa presha huwezi kupona. Manake kitendo cha kupokea hiyo taarifa na ukaikubali kwamba mimi siwezi kupona, hata ashuke Mungu aongee na wewe kwa mdomo, hautapona. Kwa sababu kile ambacho wewe umekichakata na umekiamini na unakiishi, hakika ndiyo maisha yako. Ndugu zangu ambao mna changamoto ya tatizo la presha, amini mimi, lakini pia tafuta maarifa haya, na mwisho wa siku mtakubaliana na sisi kwamba hakika kuishi bila magonjwa inawezekana. Ndugu wangu Daktari Kanunghuwe, hivi kwani presha, manake nimeuliza watu wana hofu kwamba haiponi, lakini kwani ni kweli haiwezi kupona?
Ndio.
Hizo hali ambazo zinapelekea presha kuwepo, mishipa kutanuka.
Sasa hapa tumeshaeleza toka mwanzo, tumeeleza vyanzo na tumeeleza ni kwa nini na sababu. Sasa nafikiri hilo swali watajijibu wenyewe ndugu watazamaji.
Sawa sawa, watatafuta maarifa ulimwenguni.
Watajijibu wenyewe kwa sababu sikiliza, kuanzia mwanzo tunazungumza mpaka sasa hivi. Tumetoa sababu kwa tafiti zetu na kwa maono yetu kwamba sababu ni kubwa, nimeeleza ni chakula na stress. Kama kitu kilisababishwa na chakula na stress, chakula fulani na stress fulani,
Na chakula fulani na hali fulani,
ina maana ni vitu kutoka nje vimesababisha mchanganyiko wa taarifa ndani.
ndio hali yako ya ndani.
Sasa si ni kitu kirahisi tu kwamba nikiondoa vyakula visivyofaa, nikala vyakula vinavyofaa, nikaondoa stress, si tatizo limeshaondoka.
Nikala vinavyofaa nimepona.
Sasa hapo kuna haja gani mtu aje kuambie kwamba mtu aje akuambie kwamba sasa kwamba hiki kitu kinapona au hakiponi?
Vyakula sahihi sasa.
Kwa sababu at first lazima uangalie, je, nilikuwa nacho?
Yeah. Hapana. Je, kwa nini kilikuja kutoka wapi?
Haukuwa nacho?
Kilianzia wapi?
Kimetoka wapi? Ina maana kuna mahali kimetoka na kuna damage kimesababisha.
Sasa kuna yeah.
Ina maana hiyo damage ili iondoke, uondoe kwanza vile vitu vyote vilivyosababisha hiyo damage.
Ndio.
Ujicompose, utafute maarifa ya kuweza kuondoa stress na nini, ili uweze kubalance hivyo vitu viwili kati ya, yes.
Na labda hapo kwa nyongeza daktari, ni kwamba tunaposema utafute vyakula sahihi, vyakula sahihi ni vingi, tunaweza kutaja tu kwa baadhi.
Yes.
Cha kwanza ni definition ya chakula ni nini. Hapo ndo kuna mtihani, kwa sababu watu wanajua chakula ugali, pilau, mayai, magimbi, manani. Kumbe chakula ni chochote ambacho ukila mwili unakubaliana nacho, lakini mwili unakihitaji, lakini mwili unakitumia.
Compatibility.
Ukiona unakula chakula ambacho hakina matumizi, yani umekula dakika 20 na baada ya nusu saa unasikia njaa, ni taarifa tu kwamba hiki chakula ulichokula mwili haujakitambua, umekipokea, umekiangalia, pekua, yes.
Kwanza niongeze hapo hapo kwenye chakula ambacho unakula, yani baada ya nusu saa au masaa mawili unaanza kusikia njaa.
Unasikia njaa.
Ina maana hiyo vyakula vya sukari,
Ndio,
na nitaeleza ni kwa nini. Sasa hapa nitakuwa natoa maelezo tu, kwenye maelezo utajua hiki ni chakula, hiki sio.
sio chakula. Sawa sawa.
Ugali wa mahindi au kila wali,
Ndio, ndio, wali mweupe, maana tuna wali wetu.
yes, wali mweupe. Unapata food cravings,
Ile hamu haiishi, yaani, na sio tu hamu, ni uraibu, addiction.
haiishi kwa sababu, yes, nazungumza sawa, haishi na ile hali ya kupenda ya kutaka kula zaidi haishi kwa sababu nimeeleza mwanzo, ukila hivi vyakula mwili unakuwa kwenye state of emergency, kwa sababu hivi vyakula mwili hauvisomi kama ni compatibility yake.
Zaidi. Ndio, hauvitambui, havina compatibility.
Ehe, sasa vikiingia, insulin inamiminwa kwenye system ili kubalance sukari.
Hiyo sukari.
Ikishamiminwa kwenye seli, kuna kitu tunaita insulin receptors.
Sasa hapa tutaenda ndani, sasa
Hatutaenda ndani maana tutaingia
kwenye seli kuna insulin receptors. Zile receptors zinafunguka ili kuruhusu hiyo sukari iingie ndani.
Hiyo sukari iingie. Sawa sawa.
Kwa nini inafanya hivyo? Inafanya hivyo ili kubalance hiyo sukari iingie ndani, mwili uichakate haraka haraka kwa sababu hauisomi kama chakula.
Itoke, ehe.
Mwili uichakate haraka haraka, uiondoe, itumike kwa maana nyingine. Kwa sababu mwili unajisafishaga wenyewe. Uichakate haraka haraka itoke ili wewe uweke chakula sahihi, mwili uendelee na kazi zake.
Kwa hiyo ndio mwisho wa siku kila saa una demand.
Ndio mwisho wa siku kila saa una demand.
Unapeleka?
Mfano, ngoja nitoe mfano mwingine. Ukila kwa mfano, ukila chakula chenye sukari kama chenye sukari sana.
Kama viazi Ulaya.
Tuchukulie kwa mfano wali. Alafu ukachanganya na mboga za majani.
Ndio.
Wali na mboga ni tafiti zangu. Msije mkaanza kunipopoa mawe. Ni tafiti zangu. Ukila chakula sukari ukachanganya na mboga za majani, kinachoanza kuchakatwa na mwili Ni sukari.
ni majani. Ni sukari?
Yes. Ni sukari. Kwa nini? Mwili unakuwa kwenye state of emergency. Kuna vitu viwili vimeingia. Kimoja ni chakula kizuri, kimoja ni changamoto.
Kimoja kibaya.
Unaanza na hicho changamoto.
Unaanza changamoto, kuondoa.
Kuichakata itoke. Kuichakata hiyo ndio hiyo sasa process zile za insulin inashuka, kubalance sukari, sukari nini ya mwili, ili chakula kile kichakato na nini na nini.
Kupanda.
Kwa hiyo kwenye ulaji wa vyakula lazima tujifunze namna ya kubalance ulaji wa vyakula ili tupate balance ya mwili. Maisha yote kwenye ulimwengu ni balance, Ni uwiano.
Ni balance.
Uwiano hata yani kwa mfano hata ukiwa unamchukia mtu, ukimchukia kupitiliza, hiyo chuki inakuwa inakuumiza wewe.
Bado unajitengeneza sumu ya kwako.
Hatusemi kwamba usichukie, kama unaamua kuchukia watu unaweza kuchukia tu, hiyo ni wewe tu.
Ni wewe.
Au kama unampenda mtu basi wewe pia unakuwa na kiwango fulani.
Kila kitu kiwe na kiasi.
Ukizidisha kiasi mwisho wa siku utauzuru mwili. Kwa hiyo watu wanajinyonga na nini.
Sasa kuna hili swali ndio.
Sasa, Kwenye mmeuliza hapa kuhusu vyakula. Tuna vyakula vyetu vya asili.
Ndio.
Ambavyo hivyo vyakula vilikuwepo.
Sawa sawa.
Vilikuwepo kabla ya uvamizi wa wakoloni. Lakini kabla ya haya tunayoita Maendeleo ya kisasa na teknolojia, vile vilivyokuwepo.
Maendeleo endelevu.
Sasa nenda kachunguze. Ni nini kilikuwepo na ni nini kilikuja baadaye.
Sawa sawa.
Vile vyakula utakavyovipata ambavyo vilikuwepo kabla ya haya maendeleo ndio vyakula vyetu vya asili.
Vya asili ambavyo hata mwili unavitambua.
Mwili unavitambua.
Kwa sababu wewe ni wa asili.
Kwa sababu wewe ni wa asili, umetoka kwenye nature. Hivi vyakula ambavyo vimekuja recently na promotion ni nyingi nyingi sana kwenye mitandao, kwenye picha, kwa sababu wanakufanyia ile, unajua hii mind inafanya kazi kwa kuona image, image na videos.
sana, kuona, Yes.
Unavyoona watu wanaweka mabango.
Sio kama ni bahati mbaya hiyo.
Sio bahati mbaya.
Na kwa sababu ile repetition ya kuona, maana yake unachukua.
ukiwa unaona kila siku, Inajirejista. Ikishajirejista ina maana utatamani ku practice.
Yeah.
Kwa maana kwamba utatamani kula hivyo vyakula. Wewe kwenye TV mtu kila siku kwa anatangazwa baga, hata watoto watakwambia mama, mimi nakula baga.
Kwani si unaona, kwani nilikuwa nawaambia watu vyakula vya asili sijawahi kuona kipindi cha mapishi kwenye television kikiwepo.
Kiweke kipindi cha mapishi cha maboga kwa mfano, au kipindi cha mapishi cha magimbi.
Ipo inaitwa nini ya Ijumaa? Kuna kitu kinaitwa, kuna kitu sisi wa huko watu wa mbele Dar es Salaam, eh? Dar es Salaam kuna biliani, eh? Kuna kitu inaitwa biliani Ijumaa.
Yes, Sasa ndio hiyo sasa ujue kwamba wana promote
sana.
Hiyo ni law of repetition. Ukiwa unarudia rudia kitu
Yani tunakaribia chakula kile kwa mji wa Dar es Salaam kuwa ndo mlo wa mji.
Mji mzima.
Kwa sababu kila Ijumaa
kuna vyakula vina siku maalum kabisa.
Yani mtu wanatoka mahali Wanaenda kabisa.
Wanatengenezea siku.
Na kweli watu wanatoka mahali kama ni kusali au kuswali au kufanyaje, wanakwenda hapo. Kuna vitu vyakula ambavyo ukiuliza hata hivi vyakula, mimi hapa najua nikitamka lazima nitakosea. Lakini vyakula hata majina yake siyajui. Acha shawara, shalawa masi shawara. Yani hiyo kitu hiyo.
Wanaita shawarma, sijui shawarma.
Hiyo shawarma ndio mimi niliionja. Siku hiyo nimeionja, kesho yake niliamka nimevimba fizi.
Na siku kwa hiyo hivi vyakula ambavyo na watu wanasema vyakula vya asili hamna, lakini vipo.
Na sio kwamba hamna.
Vipo na havipo kwa sababu energy yetu ambayo iko katika mtetemeko wetu ni mdogo kwenye vyakula hivyo.
Attention ipo kwenye shawarma, alafu nataka uone magimbi.
Au viazi vikuu. Watu hawajui viazi vikuu.
Attention, unapopeleka attention na energy inaenda hapo.
Na energy inaenda hapo, ndio.
Yes. Sasa attention, kama attention yako imekuwa designed kuona vyakula vya aina hivyo.
Pizza.
Hata ukiingia kwa mfano, ukiingia sokoni ukiwa unaangalia unaweza kukuta viazi vipo, magimbi yapo, vyakula vile vya asili, maboga, sijui nini yapo, lakini unaweza usiyaone kwa sababu attention yako haiko hapo, haiko hapo.
Yapo. Kwa sababu wewe huna macho ya kuyaona, attention haiko hapo. Mimi nimekwambia
Lakini sio kwamba vyakula hivyo havipo, vipo, ni vingi
vipo na ni vingi, ni vingi na vipo kuanzia Januari mpaka Disemba, kwa sababu haiwezekani mimi napata mchele mweusi, napata ugali wa mtama mweupe, mimi napata magimbi, mimi napata maboga, mimi napata viazi vikuu kipindi cha msimu.
na vinapatikana kwa bei reasonable.
Sasa mpaka hapa ni siku 5, ina maana hapa sirudii chakula kwa sababu mpaka hapa ni siku 5.
Yes.
Ina maana mpaka ikija kufika Jumapili bado kuna kuinoa, bado siku 7 sijarudia. Ina maana kila siku nimekula mlo tofauti.
Ni sahihi.
Na watu wanakula wali 24/7 kila mwezi, kila mwaka, mara maisha yao
Na wanapata craving ya hizo carbs.
sana. Mtu anakwambia aisee, jamani jamani jamani, ubwabwa nimekula kidogo tu.
Kwamba
Mimi nawaambia, kwani ukionja sumu, ukilamba sumu ya panya na ukikoroga kwenye maji kijiko cha chai, nyote mtapata effect. Huyu atakufa hapo hapo, wewe utakufa kesho. Si hivyo tu?
Yes, na hiyo unajua na hiyo ni mbaya sana kwa sababu unajua ndio hiyo nikasema kila kitu ni mchakato. Kwa mfano unasema nakula kidogo. Lakini si nakula mara kwa mara kila siku.
Na unashauriwa?
Anakula kidogo lakini anakula kidogo labda mchana na jioni. Au asubuhi, mchana na jioni. Lakini atakula leo, atakula kesho, atakula kesho kutwa.
Ndio.
Mwili wako unakuwa kwenye state of emergency. Leo, kesho, kesho kutwa, wiki, mwaka, miaka 5, miaka 10.
Kesho, kesho kutwa, maisha yake yote. Halafu wazee wa dunia
Akienda kufanya vipimo anakuta tatizo limeshakuwa kubwa.
kubwa na ajui. Yaani aliyempima hajamwambia chanzo, aliyepimwa hana muda wa kujua chanzo, yeye anataka dawa. Jamani, mimi naumwa, si tayari na pressure eh? Naombeni dawa ya pressure.
Lakini pia nafikiri ile dhana ya kuamini kwamba haya magonjwa ni vitu ambavyo vipo tu, hiyo na yenyewe pia
Sio nzuri.
jaribu kuitafiti na kuiangalia kama je,
Kwani kama vipo, kwani wewe kama kuna furaha na shida, kwa nini wewe umepiki shida?
Yani kwa nini mtu uwe na hiyo imani kwamba hiki kitu kipo tu? Kwa sababu kuna watu wana hiyo imani kwamba mimi bana nikifikisha miaka fulani bana najua tu kisukari.
Wewe unasema hivyo. Watu kabisa kama miaka unakupigia simu kwa yuko mkoani.
Nikifikisha miaka 60 najua tu sukari na pressure vitanipiga.
Nitakuwa Sasa ameshaandaliwa kwamba ukishakuwa miaka 60, 70, ukishafikia mtu anakuambia wewe umestaafu.
Sasa hiyo ni kitu
Sio umestaafu kazi, yani wewe umestaafu maisha.
Unasema kuna magonjwa magonjwa ya wazee.
Kwa sababu baada ya hapo, Baada ya ustaafu, baada ya ukiona serikali imesema bwana wewe ukapumzike huko, hauna uwezo wa kutumika tena. Ujue kabisa wewe sio tu serikali haikuhitaji, yani hata hali hii inayoonekana tayari. Alafu mbaya zaidi, wewe mwenyewe unajiweka katika hiyo hali ya kwamba mimi sasa hivi jamani mstaafu, mimi kufa ni kesho tu, mimi bwana sina muda mwingi hapa.
Lakini nafikiri ni watu
Mimi nimewaeleza.
Nafikiri watu wajifunze pia kustaafu kazi sio kustaafu maisha. Maisha ni yale yanaendelea kila siku.
Hayawezi sasa kuendelea kwa sababu huku mpaka anafika kustaafu tayari ameshakuwa yala yala.
Sasa
Sasa anajiangalia alivyokuwa na miaka 30 mpaka alipokuja kutoboa hiyo 60. Sawa?
Ni shughuli.
Sasa anajiuliza hivyo wewe unavyoniambia mimi nitafika 90, hivi wewe uko sawa sawa? Yeye mwenyewe tu ameshajiambia mimi bana mimi yaani yeye ameshakubali na bila kujua, bila kuzingatia kwamba kumbe kile ninachokiwaza kwamba mimi sitoboi yani ndio kwamba atoboi.
Ameshajikatia tamaa.
Kwani ukisema natoboa miaka 200 na ukaishia tu 50, kwani una hasara gani?
Na mawazo huwa yanaumba eh?
Mimi ya kwangu ni 120. Watu wengi wananifahamu. Mimi jamani naondoka kwenye hii Galaxy na 120.
Mawazo huwa yanaumba.
Narudisha mpira wangu kwa kipa. Sasa nyie endeleeni kusema 60 sijui 80 kwa tabu sana. Mimi nitakuwa sina tabu. Nitakuwa vizuri kwa sababu najitahidi kuitii sheria ya asili.
Naomba niwaachie
Muda wa
niwaachie kama assignment
Ndio.
wa ndugu watazamaji ni kwamba Hivi mnajua kwamba chakula tunachokula kila siku kina influence mpaka kwenye ndoto tunazoota?
Ndio.
Ndoto hizi unazolala unaota, asubuhi umeamka unaota, au umelala unaota, aina tofauti tofauti za ndoto. Chakula tunachokula kila siku kina influence mpaka kwenye aina ya ndoto tunazoota, kwa sababu sisi kama watu ni biological battery, ni gadget ambayo inachukua information kutoka kwenye mazingira. Lakini chakula, ukishaweka chakula kwenye mwili kinasambaa mwili mzima. Kila chakula unachoweka kwenye mwili kina mitetemo yake, vibration state ya kwake. Kila mitetemo inayotokea ina download taarifa kutoka kwenye mazingira. Kama kila chakula kina aina fulani ya mitetemo, ina maana hata ukiwa umelala, umepumzisha mwili, umelaza mwili, kwa sababu mwili unalaza, umelaza mwili, mitetemo itakayokuwa inakuja itakuwa inasomana, ni compatibility na aina ya chakula ulichoweka tumboni.
Mitetemo yake iko chini. Ni ile ambayo mwilini kwako.
Mwisho, lala usiku as much as possible tumbo likiwa empty, ili uweze kupata downloads nzuri,
Nzuri hii ambayo itakuwa interfered.
Itakuwa interfered. Jitahidi kadri unavyoweza. Ikifika muda wa kulala, hakikisha tumboni hamna chochote kinachochakatwa. Ili
Na hiyo inawezekanaje? Itawezekana wewe kwa kula masaa angalau 3 kabla ya kwenda kulala.
Kabla ya kwenda kulala na ule chakula sahihi, utaanza hata kupata ndoto nzuri unaweza kuzikumbuka pia, Unaweza kuzijua maana yake, lakini pia zitakusaidia kuboost hali zote za nje.
nzuri ambazo unaweza kuzikumbuka, unaweza kuzijua maana yake.
Hizo vibrations zitakusaidia kuboost hali za nje. Na ukiona umekula chakula, hii ni assignment nyingine. Ukiona umekula chakula jioni, ukalala usiku, asubuhi ukaamka mwili ukawa na uchovu, anza kuchunguza chakula ulichokula jana yake, kwa sababu kama mwili ni biological battery, ukiilaza usiku watu tunalala tunajichaji, mwili unajichaji.
Au umepigwa hapo unaambiwa wachawi.
Unavyolala unavyochomeka simu kwenye chaji, ukiamka asubuhi ukakuta simu ina 2%, lazima uanze kuchunguza kwamba hii connection ilikuwepo, Charge system ilikuwepo.
Imejaa. Charging system, charge system.
Na mwili ni hivyo hivyo. Umelala usiku ukaamka asubuhi, mwili hauna nguvu au una njaa, vitu viwili. Kuna upungufu wa nguvu, umeamka asubuhi, au mwili una njaa. Anza kuchunguza jana,
Ulikula nini chakula chako cha mwisho?
Chakula changu cha mwisho nilikula nini? Utaanza kujua kwamba hiki ni chakula, hiki sio chakula.
Au sio chakula.
Kwa utafiti wako mwenyewe utaanza kujua kwamba hiki ni sawa, hiki sio sawa, hiki ni sawa. Mwisho wa siku utajikuta una formula fulani ya vyakula ambavyo vinafaa kwa mwili wako
Na kwa wakati sahihi.